Katika maisha kila jambo lina majira yake. Maisha haya ambayo mwanadamu anaishi leo ni kwa sababu yamepimwa na Mungu. Mungu ndiye alianzisha majira haya katika uumbaji wake, akatengeneza majira ambayo ni siku baada ya siku, miaka baada ya miaka, miezi baada ya miezi, wiki baada ya wiki. Hii yote ni Mungu aliyoiweka, na kila mmoja anapokuwa akiishi kwenye maisha yake ni kwa sababu Mungu ameweka muda fulani ambao ameweka kwa ajili yake. Katika siku ya leo, mpenzi mtazamaji, nimekuletea somo la pekee ambalo linasema kila jambo na majira yake. Kuna wakati ambapo Mungu amefunga, unaona kwamba hakuna jambo lolote ambalo unaona hamna mafanikio, hamna nuru kwenye maisha yako, lakini upo wakati ambapo Mungu atafungua njia, atafungua na utaona mbaraka wa Mungu. Muulize Hana. Katika Biblia yuko Hana. Hana alilia kwa miaka mingi akimlilia Bwana mpatie mtoto, lakini Mungu alikuwa amenyamaza. Kwa wakati wake Mungu akamtendea, akampatia mtoto. Huo ni muda wa Mungu ambao aliutarajia kwamba uje na mtoto wake akapatikana. Na hivyo basi, na hata mpenzi mtazamaji na msikilizaji, umeumia, umeugua kwa muda mrefu sana, lakini Bwana amenyamaza. Upo wakati ambapo Bwana atafungua njia, atafungua njia ili upate mtoto, atafungua njia ili upate kupona katika ugonjwa wako, atafungua njia katika maumivu hayo ambayo unayapitia. Kuna wengine ambao leo wameachwa na wenzi wao, walikuwa na mahusiano mazuri katika uchumba wao, hata kwenye ndoa, lakini wameachana. Upo wakati ambapo Bwana atafuta machozi yako ambayo leo unaumia. Mungu wetu anajua kila jambo lina majira yake. Katika kitabu cha Mhubiri sura ya 3 lile fungu la kwanza anasema kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Kwa kila jambo linalofanyika hapa duniani maishani mwako limekusudiwa na Mungu, sio kwamba ni kwa bahati mbaya, hapana, ila ni Mungu amekusudia. Kuna wakati ambapo uko kwenye mahusiano kabisa yamepamba moto, lakini Bwana akayakatisha. Ni kwa sababu aliona huyo uliye naye kwa majira hayo hata kufaa kwa wakati ujao, kwa wakati unaokuja hata kupendeza. Na hivyo basi, kwa majira ambayo Bwana ameyapanga, yeye atakupatia aliye sahihi maishani mwako. Lakini pia upo wakati kwenye ndoa mnafikia wakati mnagombana, mnagombana na unahisi kabisa kwamba hapo maisha hayaendi. Hilo ni jaribu tu la muda. Bwana ameliruhusu ili kuangalia imani kati ya mwanaume na mwanamke katika hiyo familia. Lakini wakati mwingine unatikiswa hata na watoto kwenye familia yako. Huo ni muda. Lakini wakati mwingine unaumizwa hata na jirani. Ni maisha tu na ni majira yamepangwa. Sikiliza, anasema mwandishi, wakati wa kuzaliwa, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Wakati mwingine tunapoteza wapendwa wetu katika maisha haya, tunaumia vya kutosha, lakini kwa wakati wa Mungu aliyokusudia, mpendwa anakufa, anafariki. Kuna wakati ambapo unapata mtoto anazaliwa na atakuwa, lakini kuna wakati ambapo atakufa. Wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna, wakati wa kung'oa yaliyopandwa. Kila jambo na wakati wake, mpendwa, wala usihofu. Kuna wakati tuna muda wa kiangazi, ni wakati wa kuvuna mavuno yetu, lakini kuna wakati mwingine wa kulima. Tunapanda mbegu, tunaotesha vizuri. Hiyo ni nyakati, kila jambo na wakati wake. Nataka nikwambie mpendwa, hilo jaribu unaloliona maishani mwako si kwa bahati mbaya, ila Mungu ameruhusu kwa wakati huu ambao Mungu ameupima, na wakati fulani utafika, atalisitisha kabisa vizuri kabisa, na utaingia katika hali hiyo nzuri. Kusikiliza Ayubu katika mianzo yake ya maisha ametajwa kwenye kitabu cha Ayubu sura ya kwanza, ametaja kwamba alikuwa na maisha mazuri na Mungu anatamba kwake, anasema huyu ni mtumishi wangu, ni nani kama Ayubu? Anatangaza kabisa kwa Ibilisi, na Ibilisi anaruhusiwa kumtikisa kwa wakati wake.
Anajaribiwa, mifugo inatoweka, watoto wanakufa, maisha yake yanakuwa hatarini, anaugua mwili mzima majipu. Mungu ameruhusu kwa wakati huo. Muda ulipofika, Ayubu ngozi yake inarudishwa katika hali hiyo nzuri, utajiri wake unarudishwa mara mbili. Leo wewe muumini, wewe mpendwa, ambao unapita wakati fulani mpaka unalalamika, unahisi kwamba Mungu amekuacha. Hapana, huo ni muda, ni wakati. Naam, kuna wakati mwingine unaachika kwenye mahusiano, uchumba mwingi, mahusiano, kila dada unaingia naye, mvulana unaingia naye, bado unavunja mahusiano. Ila kuna wakati ambapo Bwana atakupatia wa kwako. Upo wakati, kila jambo na majira yake. Hilo tambua. Ukilijua hilo, hata kwenye majaribu yako hutakuwa na wakati tena wa kumlaumu Mungu, maana unajua ya kwamba Mungu ameruhusu ile ilipitia, ni wakati tu mchache. Kuna wakati ambapo Yesu alizaliwa akakua. Kuna wakati Yesu akapandishwa akaingizwa kwenye majaribu siku 40. Yesu akatikiswa. Kwa wakati huo Ibilisi akaruhusiwa. Kuna wakati shetani anaruhusiwa kutikisa familia yako. Nataka utambue kwamba kila jambo na majira yake. Kwenye maisha haya Mungu wetu ni wa ajabu sana. Anatupitisha katika maisha fulani, maisha fulani ambayo yanatupima imani zetu. Ili kwa sababu tunaishi hapa duniani na kila jambo na majira yake. Kuna wakati ambapo wewe ulizaliwa, kuna wakati ambapo wewe ulikuwa, kuna wakati ambapo wewe utazeeka, kuna wakati ambapo utafika utakufa. Kila jambo limewekwa kwa kipimo chake. Nataka nikutie moyo mpendwa, ya kwamba kwenye haya maisha kila jambo lina wakati wake. Mwandishi ananitia moyo, anasema fungu la 3 anasema wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Nataka nikwambie yuko Ibrahimu pia, na kukumbusha mpendwa, Ibrahimu kama unamkumbuka vizuri, miaka 100 hana mtoto na mke wake miaka 90 hawana mtoto, lakini Bwana kwa wakati wake alitenda. Mpendwa mtazamaji, ninajua kabisa yako mambo mengi ambayo unayapitia maishani mwako. Umeumia sana, umetengwa na ndugu, umetengwa na mume wako, umetengwa na familia, lakini uko wakati ambapo Bwana atafuta machozi yako, naye ataleta kicheko maishani mwako. Maana anasema kuna wakati wa kulia na wakati wa kucheka. Kuna wakati utalia sana, lakini kuna wakati ambapo Bwana ataruhusu upate furaha ya maishani mwako katika kila wakati na majira yake. Wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia. Anasema wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza. Wafanyabiashara, mnaelewa hii. Nyakati fulani maisha yanakuwa vizuri, biashara inakwenda iko vizuri kabisa, lakini kuna muda mpaka unasema kabisa umelogwa, umelogwa kabisa, lakini Mungu ameruhusu kwa majira hayo. Mwingine umesumbuka na umasikini wa kutupwa kabisa, unajiuliza mimi nimelaaniwa au inakuwaje? Lakini hii ni kwa sababu Bwana ameruhusu. Upo wakati ambapo Bwana ataruhusu kabisa pata utajiri tena, utakuwa yani mtu tajiri mkubwa kabisa, vizuri kabisa. Kuna wakati utapoteza. Ulikuwa na biashara yako kubwa kabisa, hata watu wanajua kabisa fulani alikuwa tajiri, lakini kuna wakati utafika utakuwa kapugu kabisa, maskini. Nimekwambia Ayubu alikuwa tajiri ambaye katika mamilioni ya matajiri duniani hapa, yeye anatajwa na Biblia alikuwa tajiri, lakini kuna wakati majira alipofika akawa maskini, akawa hana chochote. Biblia anasema wakati wa kulalua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena. Kuna jambo hukupaswa kulisema mpendwa, ulipaswa unyamaze. Kuna mambo, kila jambo lazima litendeke kwa majira yake. Si kila jambo unapaswa kulinena, si kila jambo unapaswa kulizungumza. Kuna wakati kabisa unakwambia Roho wa Bwana anazungumza na wewe kwamba huu muda Huu muda sio wa kunena, bali ni wa kunyamaza. Kwa kila jambo na wakati wake, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Nimekwambia kila jambo na wakati wa na majira yake, kila jambo na majira yake. Nataka utambue hivyo kwamba Mungu wetu ameratibisha kila kitu kabisa, kwamba hili jambo litatendeka kwa wakati huu. Na ndiyo maana inafika sehemu tunapoteza wapendwa wetu. Na ndiyo maana inafika sehemu kabisa mpaka unajiuliza, umeingia kwenye mahusiano ya uchumba, mnapendana kweli, lakini inafika sehemu na kwenye moyo wako unasema kabisa huyu ndiye mwenyewe kabisa nimempata. Lakini kuna wakati ambapo Mungu sasa ananyamaza, anasema si wakati wako huu tena wa kuendelea na huyu binti au huyu mvulana. Mungu hajaruhusu kabisa. Ndio maana anasema kuna wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia. Mpendwa mtazamaji, kuna kila jambo na majira yake. Yesu alitabiriwa kwamba atakuja katika huu ulimwengu, atazaliwa na atakuwa na atakufa, ataangikwa pale msalabani kwa ajili ya okoleo la dhambi za watu, dhambi zangu mimi na wewe. Kwa wale tu ambao wanamwamini yeye wataokolewa. Muda ukafika. Ndio maana kuna wakati Yesu ambapo walivyokuwa wanataka kumsulubisha kabla ya wakati wake, Yesu alikataa, aliepushwa na Roho wa Mungu, aliingizwa katika mazingira ambayo mpaka ule muda ambao ulikuwa umepangwa kabisa vizuri kabisa kwamba sasa huu ndio muda ambao umefika, Bwana adhihirishe ya kwamba yeye aliyetumwa kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu afe, aangikwe na asulubishwe, ateswe, atemewe mate, kila jambo na wakati wake, asalitiwe, kila jambo limepangiliwa vizuri kabisa. Muda ulipofika, Yesu Kristo akaangikwa pale msalabani. Muda ulipofika, Yesu akakata roho. Muda ulipofika, Yesu akamzika. Muda ulipofika, mwanaume akafufuka akiwa na mwaliko mkubwa, mwaliko wa wale ambao malimbuko ya wale waliokuwa wamekufa, makaburi yaliyokuwa karibu hapo, akainuka nao akatoka nao makaburini. Ni kwa sababu ya muda ulifika. Mwanaume muda ulipofika akazungumza nao wanafunzi wake, akawatia moyo, akamwambia songeni mbele mpaka pale ambapo Roho Mtakatifu atakapokuja atawatia nguvu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu. Kipindi wakiwa na Yesu, Bwana hakuwapatia Roho wake na hata uwezo wa kusema jambo lolote, lakini muda ulipofika mitume walifanya kazi wakiwa na uwezo wa Roho Mtakatifu, uwezo wa pekee. Muda ulipofika, kila jambo na wakati wake lililopangwa. Muda ulipofika, Yesu akapaa kaelekea katika makao ya milele. Malaika Bwana alivyotokea akaambia, kama alivyoondoka ndivyo atakavyorudi tena kwa mara ya pili. Upo wakati mpendwa, nataka nikutie moyo, Yesu Kristo anakuja, ambaye ametabiriwa na amesema katika neno lake ya kwamba kila jambo na majira yake. Upo wakati ambapo Yesu anakuja tena kutuchukua sisi tulio wateule wake, wale ambao tumeyafua mavazi yetu, tumejiandaa vizuri, tuliokufa katika Kristo, eli wafu wafao katika Bwana tangu sasa, maana hao matendo yao yafuatana nao. Kwa hiyo siku ya mwisho Yesu atakapokuja atatuchukua sisi. Muda utakapofika, usiwe na mashaka wala usiulize kwamba ni lini, ila kwa majira na ratiba ya kimbingu iliyopangwa, yeye anakuja. Sijajua mpendo umejiandaje. Naye anasema katika kitabu kile cha Ufunuo sura 21, anasema machozi yatafutwa, Hakuna kilio tena, maana muda umefika wa kufuta machozi sisi katika makao ya milele. Miaka 1000 tuna enjoy maisha, tunakula maisha, maisha ni mazuri kule katika makao ya kule mbinguni. Nataka nikwambie mpendwa, ni kwa sababu muda umefika pale ambapo Yesu ataamua kuja kutuchukua sisi tulio wapendwa wake, tule ambao tumeyafua mavazi yetu, tumejiweka sawa. Hao ndio Bwana atakapokuja kututwaa kwa wakati ambapo yeye atatamani tuchukue. Mpendwa mtazamaji, usiumie na wala usijute kwa magumu haya ambayo unayapitia maishani mwako. Nataka nikutie moyo katika wakati huu ya kwamba una nafasi ya kutosha maishani mwako kumpatia muda Yesu Kristo maishani mwako. Ninajua kwa mambo mengi ambayo umeyafanya maishani mwako, umepoteza muda katika mambo yasiyofaa. Kuna wakati ambapo umefanya sio kwa ratiba ya kimbingu, lakini Bwana anakupa nafasi ya pekee kwa majira yake haya. Unao muda sasa wa kumfuata Kristo, wa kumwamini yeye maishani mwako. Muda umefika sasa, maana iko siku ambayo Yesu anakuja tena. Kila jambo katika dunia hii nimekwambia ina majira yake. Mungu alipanga kwamba aumbe ulimwengu kwa wakati gani, na huu ulimwengu utasurvive, utakaa kwa muda gani, anajua. Na usizani ya kwamba kwenye maisha haya tulionayo kwamba unaishi tu hapa bule bule hivi. Hapana, liko kusudi wewe kuzaliwa, si bule, ila liko kusudi. Huu muda ambao Bwana amekupatia, huenda miaka 100, miaka 20, miaka kadhaa ambao Bwana amekupatia, ni muda ambao Bwana amekupa. Ninakupendekezea katika jioni hii ya leo, acha kupoteza muda wako dhambi, acha kupoteza muda wako katika anasa za dunia. Muda uliopewa huo sio wa kupoteza tena kuingia katika maisha ambayo yasiyofaa, maisha ya dhambi. Inabidi umpe Bwana maisha yako kwa muda huu ulionao. Chagua Yesu maishani mwako, yeye awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Yeye ndiye kimbilio kwa wakati huu ungali hai, maana haujui ni muda gani, ni wakati gani ambapo wewe utalala mauti. Maana mimi nakuhakikishia kabisa, na Biblia inavyosema kila jambo na wakati wake. Kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Huu muda ulio nao ungali hai, unautumiaje mpendwa? Mpe Yesu maisha yako. Chagua Yesu maishani mwako. Fata nyayo zake ambazo Bwana alituonyesha kwa wakati huu uliopewa. Bwana akubariki katika maisha yako hivyo unapofanya kumchagua Kristo maishani mwako. Usipoteze katika muda wako ni anasa za hapa duniani. Mchague Bwana, mpe Bwana maisha yako kwa wakati huu ulionao. Acha kupoteza katika anasa za dunia. Nataka nikutie moyo mpendwa mtazamaji, ya kwamba muda huo ulionao mpe Bwana maisha yako. Chagua Bwana maishani mwako. Chagua neno la Bwana kulisoma kila wakati maishani mwako. Chagua Bwana, achana na anasa za duniani, achana kuchanganya mambo. Kila jambo na wakati wake, usipoteze kwa anasa za dunia. Bora upoteze muda wako ukisoma neno lake, ukifanya maombi, ukimtukuza Bwana maishani mwako, ukiimba nyimbo maishani mwako. Hilo ndilo jambo la pekee maishani mwako. Hata kwenye stori ambazo unapiga na marafiki zako, nataka nikupendekezeni kwamba pigeni stori ambazo zinawajenga, ambazo zinaleta mafanikio maishani mwenu. Na imani ya kwamba katika siku ya leo umebarikiwa sana. Na kama hutojali sana, natamani ufunge macho yako tupate kuomba ili Bwana atupe nguvu katika wakati huu aliotupatia, katika majira haya ambayo ametupatia. Tuombe. Baba mwema mtakatifu wa mbinguni, wewe ni Mungu wetu mwenye uwezo, Mungu unayeratibu mambo yote, Mungu uliyeumba mbingu na nchi kwa majira yake. Baba mwema, ukaruhusu mpendwa mtazamaji ukamuumba kwa namna ya pekee. Baba mwema, ninakusihi kwa namna pekee, endelea kumbariki sasa anapokuwa akifanya maamuzi ya kukuchagua wewe Kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake katika muda huu ambao umempatia. Bwana, kuwa pamoja na msikilizaji. Bwana, endelea kumbariki na kumtunza. Baba mwema, kamwandae kwa ajili ya ujio wako mara pili, ili Bwana tukaweze kukulaki hewani pale ambapo Bwana ujapo mara pili. Ninaomba haya nikiamini katika Kristo Bwana wetu, amen.